Pili, tuna kundi kubwa la mashabiki ambao uelewa wao wa mpira ni mdogo sana. Wanapenda zaidi hizi timu mbili, Simba na Yanga, na hasa Simba, kuliko uhalisia wa mpira wenyewe jinsi ulivyo. Unapozungumzia football ina sheria na kanuni zake, na miongoni mwa sheria kuna adhabu, kuna yellow card, kuna red card, sawa, kuna fouls, kuna penalty na vitu vingine vingi ambavyo vinatokea. Hivyo vyote ukivijumuisha ndio unapata dakika 90. Na yote ambaye ataweza kuhimili vyote hivyo ndiyo ambaye anastahili kupata matokeo. Kwa hiyo kadi nyekundu ni sehemu ya mchezo. Unaelewa? Lakini kwa sababu katika ligi yetu katika siku za karibuni pamekuwa pana changamoto nyingi, ni ngumu kuweza kushuhudia mchezaji wa Simba akipata kadi nyekundu. Yule mwamuzi au waamuzi kama wale tungekuwa nao kwenye ligi yetu, mpaka kabla ninavyokuambia Yusuf Kagoma angekuwa na kadi zaidi ya 7 nyekundu. Amekuwa akicheza fouls nyingi sana, lakini kuna wakati hata yellow card hawezi kupata. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo tendency, lakini pia kuna wakati mwingine kuna hizi ambazo mnaita busara na kubalance. Kuna mechi moja ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Dakika za mwanzo kabisa Abdulrazak Hamza nafikiri alimkamata Dube akiwa ni mtu wa mwisho kabisa. Mwamuzi alitakiwa atoe ni straight red card, ila kwa sababu ni Simba na Yanga mechi kubwa, mwamuzi akaamua kubalance. Sasa football iko hivyo, ushindani ni pamoja na kufuata sheria na kanuni zilizopo. Sasa mtu atakwambia kadi nyekundu ilikuwa sio halali katika mazingira gani? Kipindi cha kwanza amecheza zaidi ya faulu 6 za wazi, mwamuzi ametoa yellow card. Kipindi cha pili mchezaji ambaye uko matured, ni mechi ya fainali tayari una kadi ya njano, mchezaji anakwenda kuataki, kwa maana kwenda kutengeneza mazingira ya 3 against 2, unakwenda unacheza ni tackle from behind, mwamuzi akuache. So pale kwanza sio tu kuhatarisha usalama wa mchezaji, lakini amezuia movement ya goli, kile ambacho kwa upande wa sheria za mpira wa miguu zina enhance magoli, ndio maana hata mtu akiwa mwisho apata red card. Kwa hiyo ilikuwa ni clear second yellow ambayo ilipelekea kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba Simba alipungua ndio maana akafungwa. Kwa nini alipungua? Unaelewa? Kwa nafikiri ni maneno tu ambayo tumezoea. Unajua siku zote mpira wetu tumetengeneza ni kama kikundi fulani hivi cha propaganda. Kwa nini? Kwa sababu viongozi tulionao kwenye hizi timu most of the time wanakuwa na uwezo wa kuona mbele. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza mazingira ya excuse mapema na kuweza kushift burden. Mimi nifikiria saa hizi wakae waanze kuangalia timu yao ina ubora maeneo gani na weakness zipi, wameanza kutengeneza timu katika misimu mingapi, Fadlu wamefanikiwa vipi, usajili wao ukoje, msimu ujao wanaingiaje. Hayo ndio ilikuwa ya msingi kuweza kuyazungumza. Lakini hapa wote wanakwenda kutoa burden kwa mwamuzi ili kundi la hao ambao wanasajili na watu wengine liendelee kuwa salama. Msimu ujao wanaendelea vile vile, wanatafuta excuse nyingine. Ndio mpira wetu hapo jinsi ulivyo hivyo, na watu wanasahau kila kitu. Simba haikuwa bora. Simba walikuwa hawachezi mpira mzuri, isipokuwa walikuwa wanakimbia sana. Unajua kuna tofauti kati ya ku maintain game.